Fika mapema sana.
Tafika.
Eh, hapa kumefika bwana.
Hata unaniambia nitafika sehemu yenyewe sijui ni wapi.
Yaani hapa bwana, wewe subiri. Hapa bwana kuna kanjia hapa. Ukipita tu hapa kona hii. Unaona ule pale hapa.
Hiyo kona ipo kwa.
Unaingia hapa, ukiingia hapa utakata kona, utarudi hapo tu, hapo. Nyumba ile pale.
Ah, pale mbele pale.
E, utamuona kijana yule anakatiza yule. Hapo hapo.
Karibia na ule mti pale.
E, hapo hapo sasa utaenda pale, mambo yote yatakaa sawa sawa.
Basi sawa bwana Geoffrey.
Haina noma brother.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Kuwa pamoja mwanangu.
Sema tutawasiliana kwenye simu.
Tutafanikiwa tu. Hamna noma mwanangu.
Ah, poa ndugu yangu.
Haina noma mwamba.
Haya poa.
Poa poa.
Haya.
Yaani watu wanaenda kwa waganga. Haya.
Mganga, mimi nina shida.
Ndio kijana, nakusikiliza.
Na shida yangu sioni pa kuitatua pengine isipokuwa kwako mganga.
Ndio. Sawa sawa kijana.
Ndio.
Sasa ngoja niangalie kijana, tuone tunafanyaje.
Sawa.
Eh. Ah. Pole sana kijana. Pole sana kijana.
Asante mganga.
Kijana, una mambo makubwa sana kijana.
Ndio.
Una mambo mazito sana kijana.
Mganga. Sasa mganga.
Sikiliza kijana. Kwanza unaonekana wewe uliokota hiyo bangili. Bangili yenyewe ilikuwa ni jini.
Eh?
Kwa jini.
Mganga.
Haikuwa bangili. Kwa hiyo hauwezekano kusaidia, haupo kabisa kijana. Una mambo mazito.
Sasa mganga, usiponisaidia nani atanisaidia?
Labda ngoja niweze kuangalia mara nyingine tena.
Tashukuru mganga.
Ndio kijana, ngoja tujaribu tena. Tuwaite na kina Sharifu waje tusaidie.
Ndio mganga.
Kijana, mambo bado magumu kijana. Bado mambo mazito kijana.
Kwa nini mganga?
Yaani haiwezekani kijana kukusaidia. Kwanza nani anakuja kuja kunijaribu hapa kwenye kazi yangu?
Sasa haiwezekani vipi mganga?
Haiwezekani!
Eh?
Haiwezekani kijana. Kuna mambo makubwa sana.
Mganga.
Hiyo haikuwa bangili. Ilikuwa ni jini. Ilikuwa jini.
Sasa mganga, napataje msaada sasa ukiniambia haiwezekani?
Nasema kijana ondoka. Kijana ondoka.
Mganga. Sasa nani atanisaidia mimi mganga?
Hakuna uwezekano wa kukusaidia kijana. Hakuna uwezekano wa kusaidia kina Maimuna, kina Sharifu, wote wameshindwa. Wameshindwa. Naomba uondoke. Kijana, naomba uondoke.
Sasa mganga. Mganga, haiwezekani hata kufanya njia yoyote ile.
Haiwezekani, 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 haiwezekani. Kina Sharifu wamekataa. Kina Maimuna wamegoma wote. Naomba uondoke kijana. Ondoka. Nakuja kunicheza kwenye kazi yangu. Huyu kijana si ndio anayetafuta na wakulungwa? Inawezekana ndio yeye. Sasa ngoja nikawape taarifa wakubwa. Tufanyaje kwa huyu kijana? Naona ameweza kuchezea kazi yetu.
Da, sasa hii changamoto nawezaje kuikabili? Maana mganga anadai hawezi. Sasa kama mganga hawezi, nani anaweza kunisaidia? Na chanzo ni hiki kibangili.
Kweli vya kuokota okota hivi.
Kulungwa! Mkulungwa! Mkulungwa! Ndama!
We.
Mkuu,
Ndio,
mimi nimekuita mkuu.
nimekusikiliza.
Yule kijana anatafutwa atolewe kafara. Amekuja leo kilingeni kwangu mkuu.
Wewe nani?
Mkwasa, Mkwasa, usiniogope, usiniogope. Bangili hilo ulilonalo mikononi mwako lina maana kubwa sana kwako, na endapo utalivua basi utatolewa kafara. Na bangili hilo ni mimi hapa, na mimi ndiye mlinzi wako. Na usimwambie yoyote kuhusiana na hili. Umesikia? Umesikia, Mkwasa?
Simwambii. Simwambii. Simwambii mtu.
Amekuja kilingeni.
Amekuja kilingeni kwangu mkuu.
Safi sana, safi sana, safi sana, kazi nzuri. Hebu nipe sasa matokeo.
Mkuu, yule kijana ni mzito.
Ndio.
Nimeshindwa mkuu. Ndio maana nimekuita mkuu hapa. Tujue tunafanyaje mkuu.
Umemshindwaje?
Kijana ni wa moto. Kijana ni wa moto mkuu. Mkuu,
Sawa kabisa, sawa.
kijana ni wa moto mkuu. Tunafanyaje sasa mkuu? Ndio maana nimekuita mkuu.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Hiyo kazi naona wewe umeshindwa.
Ndiyo mkuu. Ni ukweli mkuu.
Niachie mimi sasa huyo kijana nikabiliane naye kwa mikono yangu, hivyo vyote vile lazima awe kafara.
Sawa. Ndiyo mkuu.
Kivyo vyote vile lazima awe kafara.
Ndiyo mkuu. Kubali mkuu.
Usiwe na wasiwasi.
Lazima tumle nyama mkuu.
Wasiwasi
Lazima tumle nyama mkuu.
kabisa.
Mkuu, kijana anatakiwa tumle nyama mkuu.
Niachie mimi kazi.
Sawa mkuu.
Kijana mdogo sana huyo, mimi siwezi akanishinda.
Lakini mkuu, kijana huyo ni wa moto.
Ndio. Ah, kwangu atapoa. Mimi ndo mkuu wa Kulungwa.